Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon? Na hii ni Sura ya Tanzania kutoka Mwananchi Digital. Kati ya matukio makubwa yaliyojiri mapema leo ni pamoja na Rais Dr. John Magufuli amezindua jengo la Tume ya Taifa ya Uchaguzi jijini Dodoma. Miongoni mwa viongozi walioshiriki ni Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, viongozi wa vyama mbalimbali na wengineo. Uzinduzi huo unamaanisha kwamba tume sasa inahamia rasmi makao makuu ya nchi, na kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwake mwaka 1993 imepata ofisi zake.
Nimefika kule nikaanza kuliona hili jengo, na limejengwa katika maeneo mazuri, imezungukwa katika milima mizuri. Hata kama utakuwa umekuja hapo umeshindwa, utasaini tu vizuri kama walivyokuwa na saini walivyopata zero wale wengine, kwa sababu mahali penyewe ni pazuri. Lakini kazi hii imefanyika kwa upendo mkubwa wa umoja wetu. Na mimi napenda nichukue nafasi kuwashukuru sana viongozi wenzangu wa vyama mbalimbali ambao wamekuja katika shughuli hii. Shughuli hii ni yetu wote. Ndio maana nilipowaona wamekaa kule nilisikitika, nikasema hawa lazima tuje tukae nao kwa sababu hawa wote tuko sawa sawa. Kwa hiyo ninawashukuru sana wenye viti wenzangu. Hili ndio jengo letu. Tutakuja kuchukulia fomu hapa, lakini mnaweza mkaamua siku hiyo mkaacha kuchukua mkasema tu Magufuli umepita.
Uzinduzi wa jengo hili, yani Uchaguzi House, lililojengwa na JKT unaashiria kuanza rasmi kwa shughuli za tume hapo Dodoma na shughuli za uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani zinazotarajiwa kufanyika hapa. Ujenzi wa jengo la NEC, yani Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ulipangwa kutekelezwa kwa awamu mbili, ambapo jumla kuu mradi umegharimu takriban shilingi bilioni 13.4. Pia tume hii tangu kuanzishwa kwake haijawahi kuwa na jengo lake na ni mradi unaotarajiwa kukamilika Agosti 30 mwaka huu. Rais Magufuli amewahimiza wananchi kushiriki katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 28 kuanzia kwenye mikutano ya kampeni hadi siku ya kupiga kura. Pia amevitaka vyombo vya dola kutotumia nguvu pasipohitajika nguvu, huku akiwaambia wanasiasa kutoanzisha vurugu na kuvifanya vyombo hivyo kutumia nguvu. Rais Magufuli ameeleza kukerwa na kitendo cha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuomba fedha kiasi cha shilingi bilioni 1 za kujenga ofisi wilayani Chato mkoani Geita wakati tayari wana ofisi. Rais Magufuli ameyasema hayo katika hafla ya kuzindua majengo 7 ya taasisi hiyo jijini Dodoma, ambapo pia ameeleza kutoridhishwa na gharama zilizotumika kuyajenga kwa sababu ni kubwa sana. Rais Magufuli amewasifu TAKUKURU kwa juhudi zao za kupambana na rushwa wakati akifungua jengo la TAKUKURU Chamwino, Dodoma. Katika hotuba yao, TAKUKURU waliomba hela za kujenga ofisi ya TAKUKURU Chato, kitu ambacho Rais Magufuli aliwajibu kwamba wasifanye mambo kwa kujipendekeza kwa kuwa katika wilaya ya Chato walishapewa majengo ya kuyatumia. Katika hatua hiyo, Rais Magufuli amependekeza aliyetoa pendekezo la kujenga ofisi ya TAKUKURU Chato aweze kuchunguzwa kwa kuwa kuna mianya ya rushwa. Katika utetezi, TAKUKURU amesema jengo walilopewa lilikuwa ni jengo la makazi na hivyo akaona vyema kupendekeza kujenga jengo lingine. Aidha, Rais Magufuli amewataka TAKUKURU kushughulika na wala rushwa walio ndani ya TAKUKURU ili kusiwe na kulindana au kuzila hata hela zinazokamatwa katika matukio ya rushwa. Rais Magufuli amesema sehemu ya mti wa mbuyu ambao rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anafikia utakuwa makumbusho. Mti huo upo wilaya ya Chamwino, Dodoma, naye ameyasema hayo alipokuwa akizindua majengo ya TAKUKURU mkoani humo. Pamoja na hilo, rais ameahidi kuzungushia uzio shamba la Mwalimu Nyerere lililoko eneo hilo kwa ajili ya familia ya Mwalimu. Aidha, amewaachia waziri mkuu na spika wa bunge kupeleka pendekezo kwa tume ya uchaguzi kuhusu kubadili jina la jimbo la Chilonwa liitwe jimbo la Chamwino. Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi mkoani Pwani limekamata gari lenye namba T666 CSC likiwa limebeba malighafi za chuma chakavu zaidi ya tani 10 likitokea jijini Mbeya kuelekea katika kiwanda cha Youngstin kilichopo Kibaha mkoani Pwani bila kibali cha kusafirisha vyuma hivyo. Akizungumza na waandishi wa habari, meneja wa NEMC kanda ya Mashariki Bwana Arnold Mapinduzi amesema kibali cha kusafirisha vyuma chakavu kinatolewa na waziri mwenye dhamana ya mazingira. Mapema waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Musa Hassan Zungu, baada ya kufika kituo cha polisi Oysterbay ambapo gari hiyo imehifadhiwa, ameagiza NEMC kufuata sheria zote zinazotakiwa. Aidha, Zungu ametembelea kiwanda cha Young Star ambacho vyuma hivyo vilikuwa vikipelekwa Kibaha mkoani Pwani na kutoa rai kwa wenye magari kubeba mizigo ambayo imefuata taratibu zote za vibali. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wananchi wawe huru kwenye kuwapa taarifa taasisi ya kupambana na kuzuia na rushwa TAKUKURU. Amesema TAKUKURU haitawataja watu watakaokuwa wanawapa taarifa. Katika kuhimiza hilo, aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai amesema Watanzania watoe taarifa za kweli. Hayo yamesemwa Julai 22 wakati wa sherehe za kuzindua majengo ya TAKUKURU mkoani Dodoma yaliyohudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Magufuli. Aidha, Spika Ndugai amesema watakaobainika kwa wanatoa taarifa za uongo kwa hila ya kuchafuliana majina au kwa chuki binafsi, basi wao wachukuliwe hatua. Na haya ni matukio yaliyojiri nchini Tanzania leo kupitia SuraYaTanzania. Hii ni Mwananchi Digital, mimi naitwa Innocent Mashauri.
Nyumba unachukua tofali moja la inchi 6, huwa ni inchi 18 kwa 9, unagawa kwa mita utakazozipata pale.
Subscribe Mwananchi Digital.